Keti. Dakika kidogo ile mama amestuka. Hey, dada ameletewa maji na huyu ndugu, na huyu ndugu hajaoa, kwani kuna nini? Ai, wacha tujitambulishe dada. Mbona bango fulani wa fulani nakona na dasko na mtesia macho, lakini tanabona hata mwani nabona roho bwana adeda. Ai, ona nubole ai, sawa sawa ndugu, lakini ai takwenda bondo hata kachai kangi ndugu elifuraki vile ga oneka dada mkeko isio na shabana ai mulungu kwa bado uko Mungu na wakishamaliza kwamba ni mwenda na mwana be ai chima chima nyama mataragi chakuta dada nguo kwa bagi gi gi gi. Hata mtoto kwa anatalia hapo, hakuna siku mtasikia kwamba mtoto analia hapo, amenyamazishwa. Baada ya siku chache mwana wa mkoa anaenda sokoni, leta magosi ya maine madada, kwani anafanana na yeye ni neema kweli? Mama siku miaka 60 hata sarova yeye uko na naye, lakini unapotea pale mmoja tu anakuja kwa kwani hujui yule msichana wake alikuja na mtoto mdogo. Ajabu. Sasa oh, sawa. Ni kichuku cha watu. Anaenda nazaa mtoto mwingine wa kwanza, wa pili, kifika miezi 3.5. Mama, mama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na wewe. Na ile mizimu imekuja kumchukua. Hivyo itakuwa, tunakwambia maombi ni mfano, itakuwa inaenda mwisho. Dada anatoka na mzinyoka na banawe nyumbani, ako na watoto tatu, na ukija ukimkuta nyumbani utaona ni watoto tatu, lakini hesabu zile boma sasa wako na watoto sita, hawa ni tisa. Sasa zile madhabahu ziliombewa na zikafanyiwa hivyo. Sasa wewe usipoelewa, sasa nakurudisha sasa nyuma, kijana sasa atoke aende aoe ukoo kama huu, ndio utaii. Wale wako na contract, akikuja kwako ujue atakaa miaka 3 au miaka 4. Wo mama wakasa ngoni basi ni kama lami na kidona maji ngoni basi